Usisahau kusubscribe, like na comment.
Na mtazamaji wa Geita TV, karibu katika kipindi cha Biblia na Maisha Mwanadamu. Hii leo tupo nyumbani kwa mwinjilisti Yohana Ziguliza Kasunzu, anatokea kanisa la Pefa Pentekoste. Tunakwenda kuzungumzia maana hii ya Biblia na maisha ya mwanadamu, ni kwa namna gani maandiko haya yanaweza kumuokoa mwanadamu na kumuongoza. Lakini pia tutakwenda kutazama kuzaliwa mara ya pili maana yake nini. Karibuni mfuatane nami katika kipindi hiki. Na mtumishi, kwa kuanza tu utajitambulisha majina yako na tutaingia moja kwa moja kwenye ufafanuzi huu wa Biblia na maisha ya mwanadamu. Karibu.
Asante mtangazaji wa Geita TV. Jina langu naitwa Yohana Ziguliza Kasunzu, ni mwinjilisti kutoka kanisa la Pefa Shilabela Geita.
Biblia na maisha ya mwanadamu ina maana gani?
Tunapozungumzia Biblia na maisha ya mwanadamu, tunaweza tukasema samaki bila maji hawezi kuishi. Kwa hiyo binadamu bila mwongozo, bila Biblia, maanake kwamba huyu siku zote hawezi kuwa salama kiroho. Na ili aweze kuwa salama kiroho ni lazima ashike kile ambacho sasa Mwenyezi Mungu amekuweka au ametuelekeza nini ndani ya Biblia.
Na pengine labda mtazamaji angependa kujua haya maisha ya kuishi kwa kumtegemea Mungu yana faida gani katika maisha yetu sisi hapa duniani?
Tunamtegemea Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiye muweza wa yote.
Na Biblia kama mwongozo imebeba nini?
Biblia kama mwongozo yenyewe imebeba mambo mengi. Zipo habari za Torati, zipo habari za Mungu. Kwa hiyo kwa ufupi Biblia imebeba imebeba maelezo yote ya Mungu, kanuni na taratibu zote za Mungu.
Unawaambia nini sasa watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi hiki cha Biblia na maisha ya mwanadamu kwamba waishije?
Mimi ninawashauri tu kwamba wasihemee mahindi tu na udaga, wajitahidi kuhemea na neno la Mungu. Kwa sababu mtu hataishi kwa mkate, mtu hataishi kwa ugali wa dona tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Okay, asante. Katika maandiko matakatifu kuna kitu kinasema kuzaliwa mara ya pili. Hii ina maana gani? Ni kurudi tumboni kwa mama yako na kuzaliwa tena upya, au yana maana gani maelezo haya?
Tunapozungumzia kuzaliwa mara ya pili, mtu hawezi kuzaliwa mara ya pili, ni lazima pia azaliwe kwanza mara ya kwanza. Kwa hiyo anapozaliwa mara ya kwanza anazaliwa kwa uchungu, na anapotoka sasa katika tumbo la huyu mama anayesikia uchungu, huyu mtoto anatoka hana mkataba na Mungu, anatoka hana agano na Mungu. Lakini anapokuwa mtu mzima ni lazima azaliwe mara ya pili, maana yake aingie mkataba na Mungu kwamba atayatenda yale Mungu anayoyataka.
Huu mkataba hasa unakuwaje? Mkataba na Mungu. Ataingiaje mkataba na Mungu? Maana sasa Mungu hauwezi kusema leo nakwenda kwenye ofisi ya Mungu hii hapa. Sasa atakwendaje ili aweze kupata huo mkataba?
Ofisi ya Mungu maana yake kuna wachungaji, kuna maaskofu. Hao ni wasemaji, wanasema kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu anachowapa maaskofu, anachowapa wachungaji, anachowapa wainjilisti, wakiyapeleka haya maneno kwenye jamii. Kwa hiyo mtu anatakiwa ayaamini na aishi katika haya, kwa sababu si ya wachungaji, isipokuwa ni ya Mungu, wanasema badala ya Mwenyezi Mungu.
Sasa unataja kitu gani hapo ambacho kitaweza kuunganisha? Yaani ni kitu gani hiki kinafanya wewe uonekane umezaliwa mara ya pili?
Mtu aliyezaliwa mara ya pili maana yake kwanza ni mtu aliyetubia dhambi zake. Unapotubu dhambi zako, na ndio maana Yohana na katika Mathayo 3:1 aliwahubiri watu ubatizo wa toba, kwamba mafundisho ya Yohana aliwatubisha watu kwanza mioyoni. Baada ya kutubisha watu katika mioyo ndipo wakaenda kubatizwa. Kwa hiyo unapobatizwa katika maji mengi, maana yake unatosa ule mwenendo wako wa kale katika maji, na unapofufuka unafufuka, maana yake unashika taratibu na kanuni zingine mpya ambazo sasa umezipokea baada ya kuwa umesikia Injili.
Tumesikia katika maelezo yako umesema kwamba Biblia ni mwongozo.
Wa mambo yote ambayo Mungu anayataka. Tuishi kwa kuyafata hayo. Lakini dunia pia imeendelea kupiga hatua, wakidai kwamba wao sasa teknolojia yao inapiga hatua kwa maendeleo hatabu katika ulimwengu huu. Sasa na dunia pia hiyo hiyo imeendelea kuwa na matendo maovu yanayomchukiza Mungu, ubakaji, wizi, kutembea kinyume na maumbile. Wewe kama mtumishi, kupitia neno lake, unatoa wito gani kwa jamii?
Maandiko matakatifu yalishaeleza kwa habari ya maarifa kuongezeka. Maarifa yataongezeka katika Danieli imeandikwa, lakini ni lazima tuwe makini sana. Kufanikiwa kwake mtu mpumbavu yawezekana kukamwangamiza, kwa sababu unaweza ukapata mali kesho na kesho kutu ukaenda kuzini ukapata virusi vya ukimwi. Sasa unapofanikiwa kupata maarifa, maarifa hayo yatumie vizuri kwa Mungu.
Wito wako?
Wito wangu mimi, ninawaomba watu wale ambao hawajamwamini Yesu na wale ambao tayari wameshamwamini Yesu, tuendelee kudumu ndani ya maandiko matakatifu, kwa sababu Mungu haangalii tu kwamba unaanzaje, lakini pia anaangalia unamalizaje. Kuna mtu mmoja pale alisulubiwa na Yesu. Wakati Yesu anasulubiwa, alisulubiwa pamoja na wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wa kushoto, mwingine mkono wa kuume. Yule mnyang'anyi mmoja akamdhihaki Yesu kwa kumtukana na kumkashifu, lakini yule mwingine akatubia dhambi zake na akawa amesamehewa. Kwa hiyo Mungu anachokiangalia, anaangalia ni namna gani wewe umenyenyekea mbele zake.
Naam, mtazamaji wa Geita TV, tumepata ujumbe kutoka kwa mwinjilisti Yohana Ziguliza Kasunzu, na pia amesema Mungu haangalii unaanzaje, lakini pia Mungu anaangalia unamalizaje katika maisha yako. Umealikwa sasa wewe kumtegemea Mungu ili ukapate kuishi maisha marefu katika dunia hii na kuupata wokovu wake thabiti kupitia maandiko yake matakatifu kwa kusoma vitabu hivi. Kupitia Geita TV, mimi naitwa Kasimilian Mbasa. Hadi wakati mwingine, nasema kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.